Yupo Sheikh Abdul hapa, kulia kwangu Simba, kushoto kwangu Yanga, mzee Mwembe hapa. Kitachimbika leo hapa. Tatizo wala sio Folz. Sare ya Mbeya bado leo wameendelea kuliandika hapa gazeti la Mwana Sports. Folz analia na uwanja sana. Simba Sports Club wanaongoza ligi. Simba wako kileleni, baridi wanasema baridi ni kali Simba. Baridi ni kali Simba. Au wapo kwa muda tu pale.
Labda mwandishi mnajizima data. Labda nikwambie kitu. Ligi ndio inaanza.
Mechi ya pili.
Kumbuka tunachukua ubingwa, Simba walikuwa wamekaa kileleni. Tukachukua ubingwa mbele yao. Kwa hiyo kwa safari hii mbio za ubingwa zinaanza. Hatuwezi kujua bingwa atakuwa Mbeya City ama atakuwa Azam ama atakuwa nani. Ni mapema mno. Labda uulize swali jingine linalohusu soka.
Bana, hataki kusikia masuala ya Simba kukaa kileleni. Anasema hajui nani ambaye atakuwa bingwa. Lakini ndio hivyo, mtu anashikilia bomba ujue mzee Mwembe, mtu anaweza akashikilia bomba pale juu. Anashikilia tu bomba mpaka mwezi wa 6 mwakani.
Labda nikwambie ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu timu zote za ligi kuu ni timu bora kabisa na zimejizatiti kwa ajili ya kucheza hii ligi.
Sasa amedondosha alama. Yanga kadondosha alama. Simba anaonekana yuko hivi.
Labda nikwambie kitu ndugu mwandishi. Hivi Yanga kule Mbeya kwa sababu ni timu kubwa inazungumzwa. Inazungumzwa mpaka kocha hafai. Kwa nini leo hawa washabiki wa Azam nao wangekuwa maandazi nao wakasema Ibenge hafai aondoke? Kwa sababu naye amedondosha point na yeye alikuwa mtu wa kwanza kwenda pre-season na usajili ameshiriki kuufanya yeye mwenyewe. Naionaje hiyo?
Anakuelewa hivi?
Kama Azam waliwahi kwenda pre-season, wana pesa, wana kila kitu, wana kocha mkubwa mwenye CV kubwa kuliko Romain Folz, wamedondosha point tena kwenye timu ya JKT Ruvu yenye wazalendo watupu.
Wazalendo watupu wewe.
Kwa nini wasiseme, tusiseme Ibenge hafai aondoke? Kwa hiyo wanaosema Romain Folz ni tatizo, inawezekana wao wakawa ni tatizo vile vile.
Yani wale mashabiki waliokuwa wanaimba kule nani kule Mbeya, hatumtaki kocha. Wale wanaweza kawa wale wana matatizo wale.
Wale wanaweza kuwa ni tatizo. Labda wengine watanielewa vibaya.
Kwani sio mashabiki wa Yanga?
Labda wengine watanielewa vibaya.
Wale sio mashabiki wa Yanga?
Nisikilize, kuwa shabiki sio kuelewa mpira. Unaweza kuwa shabiki unaopenda mpira lakini mpira huujui. Huyu Nabi tunamtaja leo anaimbwa hapa. Nakumbuka wakati anakuja hapa ametoka kufungwa na Simba kule kwao Sudan, alikuwa anafanya timu moja Sudan, yeah.
El Melak.
Wakati tunamleta hapa hata wenzetu wa pili walitubeza. Lakini alipewa muda. Alikuja kwenye mashindano, nadhani alikuwa anashiriki mashindano ya klabu bingwa. Tulipigwa hapa goli moja na Rivers, tukaenda tukapigwa goli moja jingine kule, tukatolewa. Akasema nipeni muda.
Nipeni muda.
Tukapigwa hapa na Ibenge huyu abiko Tanzania.
Al Hilal
Watu tukasema hatumtaki, tukaimba. Rais wetu engineer alisema siwezi kubishana na wala mihogo. Tulisi lile ni tu na wala mihogo.
hawezi kubishana.
Tulisi lile ni tusi.
Na nyie mnaonekana ni wala mihogo kweli.
Sasa aliondoka hapa, tunakwenda nadhani ni Tunis, alibeba beji mwamba kuonyesha kwamba anajua yeye ni mtaalamu wa soka.
Club Africain.
Alifanya maajabu. Tuliwatoa wale wa Tunis. Baada ya hapo historia kabaki kufika finali. Nini kiliendelea? Tulimtaka Nabi, lakini watu walifika bei ya juu, akaondoka. Sasa Romain Folz apewe muda. Labda kibaya alichokiongea ambacho yeye namshauri kama kocha, kama ananisikia, kusema uwanja ni mbaya, hajawahi ona uwanja mbaya kama ule. Kama ni mbaya basi ataendelea kucheza kwenye viwanja vibaya, kwa sababu kile ni kiwanja kizuri. Tanzania kuna viwanja vibaya vingi zaidi ya hivyo.
Kuliko hata kile ni kile ni kizuri.
Na ukiwa mtaalamu wa soka ni lazima ucheze, yani unapoingiza timu yako ubadilishe formation ya kucheza. Sawa? Kama ni pasi nyingi basi nitapiga pasi ndefu, nitafika golini, nitapata matokeo.
Mpe labda ujumbe sasa kwa Kiingereza hapo. Unajua Kiswahili anakuwaga wengi, labda umwambie kuja kwa Kiingereza hapo. Falls.
Bahati nzuri inawezekana mimi nilishia darasa la pili.
Kuna ile tu cha kuna nini tu.
Hapana, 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 hapana.
Hey Folz, change this and this.
Nisaidie wewe kama mwandishi sasa.
Nikusaidie. Basi sawa. Bana, nizungumze na shehe wangu hapa Abdul. Ana furaha bana. Kukaa tu kileleni ndo unaangalia na huku. Kukaa kileleni tu ndo unaangalia, hutaki kuangalia kamera.
Sasa niangalie kileleni kwa mechi ngapi?
Yaani kukaa kileleni hutaki kuangalia hadi kamera ndugu yangu.
Kwa mechi ngapi labda? Kwa mechi ngapi?
Mechi mbili tupo kileleni.
Sasa mechi mbili si ndo ligi imeanza? Ligi imeanza.
Mashabiki wameweza kuwa na jeuri kwamba tutoki pale juu.
Shabiki ambaye analeta jeuri kwa mechi mbili hana akili wewe. Na mimi siwezi kuwa shabiki kama huyo.
Kwamba mechi bado, kwa sababu bado hujacheza na Yanga.
Sio Yanga tu, hatujaenda hata mikoani hata sisi.
Hata mikoani bado hamjaenda.
Kwa hiyo shabiki ambaye anapiga kelele kwa mechi mbili hana akili.
Yaani wanalizishwa kwamba mechi mbili pointi 6 mabao 6. Yaani kuna namna wanalizika, wanaona hii Simba ni ya asali na maziwa hii.
Bado haisaidii. Haisaidii.
Kwa nini Simba sio ya asali na maziwa?
Bado.
Hii Simba sio ya asali na maziwa.
Bado wachezaji wanacheza, yani wanajitahidi kwa ajili timu tu ipate matokeo, lakini haina muunganiko bado.
Bado.
Bado. Lazima tupate kocha ambaye mwenye uwezo wa kuwatengeneza watu akatengeneza muunganiko.
Kwa Matola kwa bado ni mechi hizi bado ni Matola.
Bado.
Bwana Abduli bana, mnadogosha sana makocha bana wazawa.
Hana mbinu.
Mbinu unashinda goli 3.
Kushinda tatu ndio hata ningepewa mimi Simba ningeshinda tu.
Yaani wewe ungesimamia ungeshinda.
Ningeshinda, si napanga tu wachezaji.
Kwamba ukuona mbinu yoyote kwamba movement zinazofanyika pale, angalia jinsi ambavyo wachezaji wana track back, angalia namna katikati pale wanavyotengeneza ile diamond shape. Yaani hujaviona hivyo vitu hivi.
Hapana. Yaani mimi ningemkubali Matola, labda ningesema ana mbinu. Labda angekuwa amefundisha hata klabu moja kwa kipindi hiki cha katikati, alafu timu imefanya vizuri, inacheza mpira ambao unaonekana, mimi ningemkubali. Lakini kwa sababu kaganda tu kwenye migongo ya watu, siwezi kumkubali bado.
Kwa hiyo atafute kocha haraka sana Simba.
Simba anatakiwa atafute kocha.
Na huyu Nabi huyu vipi Nabi ambaye anahusishwa huyu Nabi huyu? Nabi anatajwa tajwa sana Msimbazi Nabi.
Mimi nachoamini Simba hawezi kumchukua Nabi.
Kwa nini? Si kocha lakini yule.
Simba tayari mimi najua wanamchukua yule nani, Mfaransa, sijui Mfaransa yule Oliveira. Oliveira sijui nani yule mimi.
Jose Riveiro alikuwa Al Ahly alifukuzwa.
Yule ndo ana asilimia 87. Lakini sio Nabi.
Nabi hawezi yaani hamwezi kumchukua.
Nabi kwanza hapa Tanzania ni kwake, sina nyumba Kigamboni. Sasa kama amekuja nyumbani kwake kupumzika, si ana timu sasa hivi. Sasa kama amekuja nyumbani kwake watu wakimuona tu basi kaja kuchukuliwa na Simba au Yanga.
Sasa inatajwa ni Simba sana na Yanga ndo anamtaka.
Anahitaji nani? Kiongozi wa Simba ashasema